Hii ni Habari Kwanza.
Katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mtanange kati ya Azam dhidi ya Dar es Salaam Young Africans umemalizika kwa Yanga na Dar es Salaam Young Africans kuibuka wote na magoli mawili, manake hakuna mbabe. Pembeni yangu hapa nipo na mchambuzi wa mambo ya soka Mgongo, atakwenda kutuelezea vizuri mtanange ulikuwaje, Yanga au Azam wamekosea wapi? Kwema?
Kwema sana, habari?
Salama.
Hey.
Nani alistahili ushindi katika mchezo wa leo japo umeisha kwa sare?
Ukiuangalia mchezo ulikuwa wa wazi sana. Kwa hiyo timu yoyote ilikuwa inastahili ushindi, isipokuwa umeona quality, hakuna timu ambayo ilikubali kukaa nyuma kudefend. Timu zote zilicheza mpira wa wazi sana. Azam wanakwenda na Yanga nao wanakwenda, kwa hiyo walikuwa wanaachiana nafasi. Kikubwa tu ninachokiona, mechi ilikuwa nzuri, nafasi zilizopatikana ndizo ziliweza kutumika, lakini ukiona kipindi cha pili naona kama Nabi aligundua kwamba kuweza kupiga kutokea pembeni na kuwa ngumu. Alipomuingiza Feisal akamsogeza juu kidogo, kwa hiyo ina maana wakawa wanamsetia mipira. Ni kwamba sasa mabeki wa Azam jinsi ya kuconcentrate kwa ajili ya kukaba ikawa ni tatizo, kwa sababu huku pembeni yupo Mayele, wakati mwingine katikati anaingia Morrison, anarudi tena Mayele pembeni huku huko Aziz Ki, kwa maana focus inakuwa kwa hawa wachezaji. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja anakuwa free, na mara nyingi ndio maana unaona Feisal alikuwa anaweza kupiga shoot.
Katika mchezo wa leo tumeshuhudia Azam amefunga mabao mawili lakini yote ni aina moja, inamaanisha set pieces. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans pia wamefunga mabao mawili lakini yote ni aina moja. Outside the box, Feisal Salum mashuti kama kawaida. Shida ni nini? Yanga hawezi kudefend set pieces, lakini pia kwa upande wa Azam hawezi kudefend mipira ya nje ya boxi au
Hapana, ukiangalia kwa mfano jinsi Yanga wanavyocheza, magoli anayofunga Feisal mara nyingi si magoli mapya, na ukizingatia, na mara nyingi imekuwa ndio kama yani, ukimwangalia kocha Nabi ni kama ana plan A, plan B, plan C mpaka D. Ikishindikana hii anajaribu ile, na ukiona haya magoli anayofunga Feisal ukiangalia sio goli la kwanza, sio goli la pili, sio mara ya kwanza, mara ya pili. Ni kwamba hii timu tayari iko organized, ina pattern fulani za uchezaji ambazo ukiziona jinsi wanavyocheza wanajua kabisa kwa jinsi alivyoingizwa huu, sasa tucheze vipi. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona ni watu wamekifanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Hayo magoli ya Yanga sio kitu ambacho unaweza kusema kwa Simba alifungwa hivi, sio mara moja mara mbili, na kocha akiwa Nabi huyu huyu. Ukiangalia pia hata sasa Azam wamefungwa magoli ya namna ile. Ina maana ni maswali ambayo kwa benchi ya ufundi wa timu pinzani sasa inabidi waanze kujiuliza, Profesa Nabi akija na that type of play, sisi tu defend vipi? Hiyo ya Yanga ni system of play, ni system of play. Unaona wanakutanua na kupeleka pembeni, baadaye wanakurudisha ndani, Mayele anakuwepo ndani, anaseti mpira, anamwachia mtu, anafunga. Hiyo imeisha kuwa system of play. Sasa ni maswali kwa makocha wengine kuweza kujaribu kuona jinsi gani wanaweza wakazuia. Sasa kuhusu swala la set pieces ambazo wamefunga Azam, ukiziangalia vizuri nazo zimepigwa, ni kwamba watu wamefanyia mazoezi. Nitakwambia kitu kimoja, kwa hizi timu zote zinazoenda kucheza kimataifa, ili ufike sehemu yoyote mbele, uangalie timu nyingi ambazo zinaingia semifinals ama finals za kwenye michezo ya Afrika, set pieces ni majibu. Uweze kucheza set pieces vizuri, iwe kona ama hizo fouls za juu ya 18 ama pembeni, ukiweza kuzicheza vizuri, wewe una uhakika wa kufika sehemu fulani. Na ili uweze kufika sehemu fulani pia lazima utafute mfumo mzuri wa kuweza kujilinda dhidi ya kona ama set pieces. Magoli mengi yanafungwa hivyo kwa sababu huo ni utaalamu. Set pieces wenzetu sisi timu nyingi ukiangalia hata hii, kwa mfano ukiangalia Yanga ama ukiangalia Simba, wanaweza kutengeneza na kona karibu 7 mpaka 8, lakini hawazifanyii kazi. Waarabu ukifanya hivyo wanakuumiza. Kwa hiyo kwangu mimi ninafikiri haya magoli yote yanaonesha jinsi gani watu wa timu hizi zilizofanyia mazoezi, uwanja wa mazoezi walivyofanya hizo mbinu zote.
Usajili mkubwa katika NBC Premier League msimu huu 2022-2023 ilikuwa ni Stephane Aziz Ki, na tunajua katika timu yoyote ile mtu anacheza katika nafasi ya namba 10 basi huwa ndo kichwa cha mashambulizi, mashambulizi yote yanaanzia katika eneo lake. Lakini kipindi cha kwanza alicheza nyuma ya namba 9, maana yake namba 10, lakini kipindi cha pili akapelekwa wide, maana yake kwenye nafasi ya winga. Aziz Ki ameshindwa kuswitch na mfumo wa Dar es Salaam Young Africans, hasa ukizingatia kucheza nyuma ya namba 9 ya namba 10.
Hapana, anacheza vizuri, anacheza vizuri. Unajua tumeingiwa na ulevi fulani, especially sisi wapenzi wa mpira tumeingiwa na ulevi fulani wa kuamini kwamba ili mchezaji awe mzuri lazima ascore. Hapana, ujue mpira ni sanaa pamoja na sayansi, sio? Wachezaji wako 11, hatutegemei wachezaji wote, kila mchezaji lazima afunge. Ili goli lipatikane, kuna wakati mchezaji atapewa jukumu fulani, na naona kila mara Aziz Ki anapopata yale majukumu, unaona anayatimiza vizuri. Hata hizi movement anazotengeneza anapokuwa na mpira na anapokuwa hana mpira, unaweza kukuta akiwa na mpira anaondoka na watu wawili, maana yake kwa upande mwingine ametengeneza nafasi, anaweza akawaachia watu wengine. Anapokuwa ana mpira, off the ball movement yake pia unaona anaweza kaondoka hata na watu wawili wanamfuata, kwa sababu wanajua huyu ana uwezo. Wanapomfuata ina maana wanatengeneza nafasi kwa watu wengine. So far Aziz Ki hakuna kitu ambacho hajaonyesha. Ameonyesha hiyo quality ya kuweza kutengeneza nafasi, ya kuweza kuchezesha timu tu. Tuachane na huo ulevi wa kufikiri kwamba yeye lazima afunge, kwa sababu Aziz Ki yeye ni attacking midfield. Tunategemea atengeneze, afanye timu icheze, na kama timu inacheza inapata matokeo, hakuna kitu kibaya ambacho ameonyesha.
Hadi sasa hivi msimu uliopita Yanga alikuwa hajatoa sare hata moja wala kufungwa mechi hata moja, lakini hadi ninavyoongea na wewe ametoka kutoa sare kwa mchezo wake wa hivi karibuni. Tunamtoa Yanga katika title contender wa NBC Premier League.
Hapana, huwezi kumtoa, huwezi kumtoa. Unajua ukweli ni kwamba timu kama ya Yanga imekamilika sana, imekamilika kuanzia benchi la ufundi. Ukiangalia yule Nabi pamoja na msaidizi wake wanajua kitu wanachofanya, na ni ukweli kwamba so far hapa Tanzania kati ya timu ambazo ina a system of play ambayo inaonekana wachezaji karibu wote wanaielewa, ukiacha hawa wapya ambao wameanza kuwa wanaingizwa, ni Yanga. Kuna consistency, kuna aina gani ya uchezo. Kuna wakati fulani unaona kama wanaweza kuwa wanapiga zile pasi fupi fupi kule nyuma, lakini wewe utakapowafuata wanapiga mpira mrefu, unaacha space, watu wanakimbia, wanaenda kuscore goals. For me bado Yanga ni title contender, na ukikaa ukijua kwamba hii game yenyewe ni game ya tatu, still we have a lot of games to play. Kwa hiyo mimi bado tunategemea timu zitadondosha points. Hakuna timu ambayo haitodondosha point kwa jinsi mimi ninavyoona, kwa sababu quality ya hizi timu nyingine, ukiangalia Coast, ukiangalia Geita, ukiangalia Azam na Singida Big Star, quality yake ni nzuri kwa aina ya players walio. Kwa hiyo Yanga bado wako vizuri. Yes.
Labda tumalizie kwa ufupi kabisa. Hadi sasa hivi tumezishuhudia timu mbili ambazo zote zinaenda kwenye michuano ya kimataifa. Tofauti na Simba, imekuwa ni changamoto mno katika michuano ya taifa timu kutokea katika ligi ya Tanzania. Yanga na Azam, quality ya wachezaji wao ulivyowaona, tactics za walimu wao ulivyoziona, zinakidhi kufika katika hatua gani labda kwenye michuano ya kimataifa, CAF Champions League na CAF Confederation Cup?
Unapoangalia michuano ya kimataifa, uchezaji na malengo yanatofautiana sana. Unajua, unapocheza ligi, ligi ni kama marathon, lakini unapocheza michuano ya kimataifa unaona kwa mfano kwenye hizi hatua za awali huku mwanzo mwanzo hizi za kabla group stages, kabla huja nani, ukiangalia vizuri utagundua kwamba uchezaji wake ni kama unacheza game ya mtoano, yani semifinals ama finals hiyo.
Kabla group stages.
Kwa hiyo mentality ni tofauti. Kwa hiyo tunategemea kwa jinsi wanavyocheza Yanga na kwa jinsi ya benchi ya ufundi walionao, tunategemea watafanya vizuri, isipokuwa lazima tuwe realistic, tuwe wa kweli.
Nikitazama malengo ya Yanga kwa mimi ninavyoona ni kuingia group stages kwao tayari itakuwa ni lengo zuri zaidi. Sawa, na kwao hatutowadai sasa masuala ya quarter final ama semi finals, lakini waanze mwanzo kuingia group stage. Wakishafika pale hatua ya makundi, basi kitakachotokea kitokee. Kwangu mimi wasipofika hapo, tunaona sasa watakuwa kama wamefeli kwa msimu.
Ukiangalia usajili waliofanya
Usajili na aina ya benchi nao na timu ni nzuri. Kwa upande wa Azam, nao tunategemea ushindi wao, yani ile kwamba tuone wamefanya kitu, ni lazima kuingia group stage. Kwa sababu kwa lazima waingie kwenye makundi, kwa sababu wao ni muda unaona hawajacheza hapa muda mrefu, na kama walicheza hawajafanya chochote. Mara nyingi walikuwa wanatolewa hapo, ukiacha ile mara mwisho waliocheza hatua ya makundi. Kwa Yanga na yenyewe ni muda mrefu sana. Kwa hiyo hatutegemei mtu myote mwenye busara sahihi aweze kufikiri kwamba tunaona Yanga wakacheze semifinals ama wakacheze finals ya Champions League. Hapana. Isipokuwa kwenye hii mechi ambayo watakuja kucheza na Zolan, sitegemei kama Zolan itakuwa kikwazo, ingawa kinachotakiwa ni kuwa makini. Unajua, unapocheza na hizi timu ambazo hujaziona, ufahamu wanacheza vipi, kuna surprises nyingi, lakini kufungwa kwa Yanga na Zolan itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Sitegemei, yani sitegemei, lingawa kwenye mpira chochote kinaweza kutokea, lakini kama kwenye watu wa betting itaonekana wazi kwamba mkeka utakuwa umechanika sana. Kwa hiyo nategemea Yanga iweze kupita wanavyocheza na hiyo timu ya Southern Sudan. Lakini watapokuja kwenye hatua ya pili ni sasa pale wanapambana na timu serious zaidi. Watu wanaipa sana nafasi timu ya Sudani kwa sababu ya usajili na kwa sababu na kocha Ibenge, lakini si ile timu nyingine St George ya Ethiopia, St George's ya Ethiopia sio mbaya, kwa sababu ile ina wachezaji karibu 9 wa timu ya taifa, na ukiangalia Ethiopia wana staili yao pia uchezaji wa mpira. Kwa hiyo tunategemea kipimo halisi kwenye Champions League kwa Yanga itakuwa ni kati ya St George's na
na Yanga
El Hilal ya Sudan.
atakayeshinda.
Atakayeshinda ndio kipimo halisi sasa cha Yanga.
Shukrani.
Yeah, sawa, asante.
Mtazamaji wa Habari Kwanza, tumemaliza mahojiano yetu na mchambuzi wangu wa siku ya leo ambaye nilikuwa naye. Yanga unbeaten run bado inaendelea, bao 2-2 dhidi ya Azam. Labda sio matokeo ambayo mashabiki wengi wa Yanga waliyapenda, lakini vipi kwako we shabiki wa Yanga, we shabiki wa Simba, we shabiki wa klabu nyingine, umeyafurahia matokeo haya? Weka maoni yako katika upande wa comment section hapo chini, kisha baada ya kuweka comment yako hapo chini ukumbuke tu leo tulikuwa Kangusu Arena na kila siku tutakuwa tunakurushia uchambuzi kila baada ya mechi kutoka Kangusu Arena hapa Iringa. Mimi naitwa Baraka Johannes, nyuma ya kamera alikuwa Singo Kimboleza.